Haya, ningependa kumpigia Abigail simu ili tuweze kumpatanisha. Tayari ametueleza mambo yake hapa. Anasema huyu mume wake angependa kupatanisha na huyu mume wake, walikosana bwanake mwezi wa 5 baada ya yeye kutorudi nyumbani, lakini alipoenda pale kazini anasema eti alimpata na mwanamke pale kazini. Sasa hivi jamaa ameondoka tena, hajaonekana nyumbani.
Hello.
Hello, habari gani Abigail?
Nzuri sana Gidi.
Nimeona hii message yako. Unasema bwanako aliondoka akaenda hadi waleo hajarudi.
Eh, hajakuja.
Hebu tuambie ilianzaje?
Sasa Gidi, ilikuwa mwezi wa kwanza alianza hii tabia mwezi early this year.
Anaenda arudi.
Akienda anaweza maliza siku tatu mbili hivi anarudi. Sasa mimi nikamuuliza, hii kazi unafanya si kubwa sana, si ati wewe ni daktari, maybe uko na wa patients wanalala, itakuwa aje unalala?
Si kazi kubwa sana ile inakufanya unalala nje.
Enye unalala nje ya arudi. Akaniambia mi niko na kazi mingi ninafanya sometimes 24 hours sipumziki. Sasa nikikuja nipe humble time. Ilikuwa hivyo. Sasa mwezi wa tano ndo niliona ameenea, akaenda akamaliza siku 3 bila kurudi. Mi nikaenda kwa kazi yake penye anafanya. Kufika nikampata na kuna mwanadada anakaanga na yeye, na huyo mwanadada ndo wanaendanga na yeye kama ni lunch na yeye kila kitu na yeye. Sasa ni yeye ndio walienda wakalala na yeye, sababu aliniambia yeye ndio kila kitu chake.
Na sio personal assistant.
Eh, vitu kaa hizo. Na nikamuuliza sasa, umekuwa kwa huyu mwanadada sababu unaniambianga kila yeye ni kila kitu chako? Akaniambia eh, hiyo nayo si siri. Mi nikakasirika. Sasa nikarudi nyumbani nikataka kuenda kwetu, mama yake akanikazania. Na nikatoka kwa boma nikaenda kutuko, tunakwanga na plot soko tao tu Bungoma hapo nini Blue F. Nikaenda nikakaa kwa ile plot peke yangu sasa. Sasa yeye venye alikuja, mimi nikamtumia text nikamwambia siko home, niko kwa plot yetu huku. Hakuwahi kuja. Nikajaribu kwenda home, nikienda home pia ananitoroka.
Hadi wa leo.
Mi nikienda home yeye anaenda kwa plot, nikienda kwa plot anarudi home. Sasa nikakaa hivyo kwa miezi 2, nimeona nikachoka. Last week ndo nimekuja home.
Mna watoto?
Kuna mtoto mmoja.
Kwa hivyo ulirudi home last week na huyo mtoto.
Eh.
Na wazazi wako wamekupokelea vizuri.
Eh.
Okay. Na yeye umejaribu kuongea naye?
Nikimpigia simu yangu hashiki.
Na hii kazi ambayo unasema anasema ati huwa ana kazi nyingi, ni kazi aina gani?
Ni kazi tu ya maua, kwa maua tu.
Oh, kwa maua. Kwa hivyo anaishi huko kwa maua. Okay. Na wazazi wake nao wanasemaje?
Wazazi wake hawana shida, wanajaribu kumwongelesha yeye asikii, na ni kama anataka kuoa mke wa pili.
Oh, ni kama atakuoa mke wa pili. Lakini ikiwa huyu jamaa tayari ameonyesha dalili kwamba ni kama hataki mambo yako, Bona bado umeshikilia kwamba ukae pale, ama hauoni kwamba labda umuachane na yeye uendelee na shughuli zako?
Unajua sasa mimi ni mwanafunzi na ni yeye huwa ananilipia.
Oh, wewe bado ni mwanafunzi, una miaka ngapi? 23.
23, niko college.
Uko college. Na kwa nini uliamua kuolewa ukiwa bado hujamaliza college, Abigail?
Ni venye tu nilitaka na alionyesha kwamba atanifunza.
Kwa hivyo anaendelea kulipa college.
Ana huwa analipa. Sasa amefika tu mahali sasa venye tulifunga hivi shule ndo niko tu.
Lakini ashalipa.
Eh.
Okay. Kwa hivyo ni mtu ambaye bado anakudhamini licha ya vile anakutoroka na maybe anahanyahanya, lakini bado anakudhamini kama mke wake. Okay, haya, wacha tumpigie basi tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh?
Sawa.
Haya, usikate simu, shikilia hapo kidogo, baada ya dakika kama 2 hivi tumpigie huyu ndugu ambaye anaitwa nani? Mbuvi.
Anaitwa Mike.
Mike Mbuvi. Haya, kwa sasa ningependa kumpigia bwana Mike
Please enter your complete PIN number.
ili waweze kupatana na huyu mwanadada ambaye ni mdogo sana na anasononeka kuacha msichana mdogo wa miaka 23 peke yake pale nyumbani.
Wewe unaangazia angazia wengine huko town, si vyema hata kidogo. Kwa hivyo ningependa Mike tuweze kuzungumza na wapatane na Abigail. Mbona Mike wachelewa chelewa?
The number is not answering.
Oh.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Najaribu kupata Mike, ni mara ya kwanza nampigia, wacha nijaribu mara nyingine.
Please enter your complete PIN number.
Huenda pia labda yuko busy kama vile huyu mwanadada anasema, kwa sababu kazi ya maua hata jamaa ananiambia hapa si rahisi. Unaweza kuwa unaangazia maua kutoka asubuhi mpaka jioni, ikifika jioni ni kupack kwa sababu magari yanaondoka ya kuelekea airport kupeleka maua Europe. Kwa hivyo ni kazi ngumu.
Hapana.
Ghost, hiyo kazi ni ngumu bwana. Bora unasema hapana.
Lakini huwezi fanya 24 hours bana. Kazi gani unafanya 24 hours bana? Hakuna bana.
Ngoja watu wa maua wapige simu, watakwambia ukweli wa mambo. Kazi ya maua si rahisi. Unajua kule Europe wanataka hiyo maua ikiwa fresh.
Yes.
Kwa hivyo pale lazima uhakikishe kwamba inafanywa chapchap na inapelekwa kwa ndege na mara moja inafika kule Europe.
Hiyo yote ni sawa lakini huwezi fanya 24 hours bana.
Okay. Huyu Mike ni kama anaangalia simu yetu, anashangaa, anasema ni akina nani wananisumbua hapa. Ashiki simu yetu.
Hello.
Hey, Mike.
Yes.
Habari gani ndugu yangu bana?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo.
Yes.
Na ni kwa sababu Abigail anasema umemtupa sana ndugu yangu bana.
Ah, yeye amekuelezea aje?
Yeye anasema wewe ulitoka hata urudi nyumbani, unapotea potea, akijaribu kukuuliza hata ueleweki, na pia ni kama umepata mwanadada mwingine.
Yes. Kwa unaona mimi huwa nafanya kazi ya kiofisi kule Bungoma.
Si kazi ya maua
Ah, ni kazi ya kiofisi tu.
ya ofisi.
Ya. So sometimes kazi inafika mahali inakuwa mingi. Alafu sasa kama ulikuwa unakujanga nyumbani pengine kama weekend weekend, kazi ikiwa mingi na bidi umepostpone kama wiki moja wiki mbili ndio ufanye kazi ya wenyewe. Lakini sasa sometimes nilikuwa nampigia simu nikiambia hii wiki ni kama sitaweza kukuja. So ikakuwa mazoea hivyo. Baadaye
Okay, kwanza kabisa hii kazi ni kazi ya aina gani ndugu yangu?
yes. Yes.
Hii kazi ni kazi ya aina gani?
Hii kazi. Hello?
Ni kazi ya aina gani?
Tunafanya kwa ofisi ya floriculture.
Horticulture.
Floriculture.
Floriculture.
Ni maua.
Yes. Yaani inahusikana na hiyo mambo ya maua. Sasa after nimekaa huko
Kwa hivyo unasema kuna wakati unakuwa busy sana eh?
kuna wakati nakuwa busy sana.
Okay, hebu mweleze mke wako kwa sababu yuko hapa kwa line. Abigail, umesikia vile mzee anajitetea?
Hello, Gidi.
Haya, ongea naye basi.
Hello, Mike.
Hello.
Yes.
Yeah.
Sasa wewe unasema aje? Uniambia unafanya kwa maua tena mara ni kwa ofisi. Kwani hiyo ofisi maua inakuanga na ofisi ama wewe ni wa manager?
Naona
Hmm?
at first nikianza kufanya nilikuwa kama waka, lakini after kwa muda fulani nimekaa huko, unajua obvious watu wanapromotiwa.
Na hujai niambia hiyo.
Ilikuwa nafaa nikuje nyumbani ndio nikuelezee sasa venye kazi ilikuwa kuwa mingi, nikakwambia sitakuwa nakuja. Wewe pia ukaanza kukasirika kasirika, ukadhani kama mimi nakudanganya ama nini.
Na hiyo siku nilikuja nikakupata na ule mama, huyo sijui ndo msichana ama ni mama. Ulinijibu aje? So ulisema yeye anafaa, ananizidi. Ulisema yeye anakaa maana kuniliko mimi.
Hiyo
Na nikikuja home Wewe hutaki kukaa na mimi.
Ya.
Nikaenda kwa plot sababu mamako hataki nikuje kwetu.
Yes.
Nikakwambia ukuje kwa plot, ulinijibu nini? So unakuja kwa plot alafu unaenda nyumbani. Nikikuja nyumbani unatoroka unaenda kwa plot, hutaki kukaa na mimi kabisa.
Unajua sasa mienendo yako yenyewe ilifika mahali sikuwa naielewa.
Nilifanya nini mimi?
Sometimes nilikuwa nikikaa nyumbani unaanza kunionyesha madharau nini, nimekuja na nguo zangu nimeweka hapo, hata kuzivua hutaki. So mimi nikaona ni kama kuna venye unanicheza mahali.
So uliniambia mimi huyo mama sijui huyo msichana sijui ni mama ati yako bora kuniliko. Mbona ungepeleka huko? Aya, mimi nikafika mahali nikakubali, nikakwambia sasa acha tukae tu, hata kama ako ikuwe tu sawa, as long as mimi unifanyie kila kitu yenye nataka. Wewe ukafika mahali simu yangu hutaki kushika.
Okay, Abigail.
Nikitaka yes.
Abigail, hatuna muda wa kuvijibizana. Mimi nataka msameane. Kwa hivyo ulikuwa unataka kuambia Bwana Mike nini leo? Kwa sababu umeleta hii patanisho. Unataka kumwambia nini?
Nilikuwa nataka kumwambia,
Mhm.
sawa tu, hata kama ili happen hivyo ni sawa, lakini mimi nataka nirudi tulee mtoto wetu, alafu mimi nataka kuenda pia shule.
Okay. Haya, Bwana Mike, unajibuaje vile
Yes.
Please enter the number you wish to call and then press the pound
hayo mambo yake ambayo anasema?
Mimi nasema
key.
Hata simu yake imekatika, lakini endelea.
niko tayari sisi tukae chini tuongee na tuone venye tutasuluhisha haya maneno.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Uko tayari mkae chini muongee, muone vile mtasuluhisha hayo maneno eh?
Ya.
Na naona simu ya huyu mwanadada imekatika na sijui kama amekata ama imekatika, sijui kwa nini. Hebu unaweza nipatia dakika moja tu nimpigie?
Okay, sawa.
Usikate simu eh? Usikate.
Sawa.
Haya, shikilia kidogo tu. Sijui Abigail nini imetokea, simu yake imekatika kighafla. Namba yake ngoja kidogo, ya huyu ni 59, okay, hii yake ni 39, okay.
Please enter your complete PIN number.
Nashangaa, unajua walikuwa wameanza kupelekana juu na time pia inaenda, so ikabidi niwatulize kidogo wasuluhishe mambo yao.
Imeisha moto.
Hello Gidi.
Umekata simu?
Ni network basi ndio imefanya.
Haya, basi nataka mmalizane kwa sababu nimebaki na dakika 2 tu. Kwa hivyo Abigail, bwanako anasema yuko tayari mkae chini muongee.
Yes.
Hiyo itakuwa sawa?
Ni sawa, acha niambie.
Ati?
Acha niambie.
Unataka kuambie? Haya, nani?
Mike.
Bwana Mike.
Yes, Gidi.
Haya, anasema umwambie vile umeamua.
So nilikuwa nasema mimi niko tayari kuja nyumbani tukae chini tuongee, tujue venye tulee familia yetu na tusuluhishe haya maneno.
Ni sawa. Na kwa nini uko unashika simu yangu? Utashika simu yangu?
Ya, ndakuwa na tukiongea tuelewane, tusuluhishe, ndakuwa nashika.
Sawa.
Ya.
Haya, umeridhika Abigail?
Ni sawa Gidi, lakini ashike simu yangu.
Lakini hapana, amesema atakuwa anashika simu yako.
Anaweza kuwa na wabamba tu.
Huyu mzee ni mzee muungwana vile nimemsikia. Sidhani kama na ukora fulani. Ni wewe tu ndio labda unahisi ni kama upendwi na bado unapendwa. Eh?
Sawa, sawa Gidi.
Unless kama mimi ndio namwangalia vibaya, lakini vile anazungumza ako wazi. Eh?
Sawa.
Ni sawa.
Ni sawa.
Haya, mwambie maneno matamu ya mwisho tukimalizia patanisho. Maneno matamu tafadhali.
Baba Jaden. Hello Mike.
Hello, Abigail.
Bado nakupenda.
Yes. Mimi pia nakupenda. Maana nimesema niko tayari tuongee, tuelewane na tusuluhishe haya maneno.
Sawa.
Ya.
Okay. Haya, kwa hivyo Bwana Mike, we shikilia familia yako usipotee sana ndugu yangu town, eh?
Yes, Gidi. Sawa.
Na unajua mwanadada bado ni mdogo, kwa hivyo ana hisia za kimapenzi, eh?
Yes, yeah.
Ndio maana labda anafuatilia fuatilia. Na unajua yule ambaye anakupenda na anakufuatilia, ingekuwa hakupendi ungekuwa unasikia tu story ameonekana hapo karibu na posho mill na mtu fulani na mambo kama hayo.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo afuatilia uweze kuhakikisha kwamba mko pamoja na mke wako, sawa?
Ya sawa.
Haya, Abigail umeridhika?
Niko sawa Gidi.
Uko sawa eh?
Nashukuru.
Haya, pigia bwana umwambie maneno mengine ya mwisho mkimaliziana na pia muweze kuzungumza hapo baadaye, sawa?
Sawa.
Haya, asante sana na muwe na siku njema. Ama vipi bwana Mle?
Amen.
Amen.